Mechi tulifunga goli moja na Prison saa 9 usiku.
Eh,
Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, anapigwa simu Alex.
Rasta.
Mwalimu Christopher, uko na Chuji?
Mungu amrehemu.
Eh, ambaye niko naye hapa. Wewe nani?
Mm.
Siwezi kumtaja yule kiongozi.
eh.
Bwana mimi fulani bwana. Ah, kiongozi wangu vipi? Ambapo ilikuwa bado wiki hizi mbili Simba na Yanga.
Mbili mkataba hivi.
Bado wiki mbili Simba na Yanga. Bwana una mkataba Simba, nina mkataba gani? Wewe nani? Bwana mimi naitwa fulani fulani fulani. Ukifika Morogoro Sheli, alfajiri kuna mtu utakutana naye, kuna moja mbili tatu.
Eh,
Kweli mimi natoka pale, sijamwambia mtu yeyote.
Mm.
eh.
Simba tuna njaa, unatoka hapo je, unaenda mbele unapata 6,000 ya kula.
Kipindi hicho hali ilikuwa sio nzuri.
6,000 ya kula unapewa. Kipindi cha mwenyekiti wa Mpula. Mechi ikisha kuangua hela huyo. Yaani yeye mtachola kula 6,000 ya kula na mafuta basi yani.
Mm.
Kweli kufika zetu Morogoro pale.
Shughuli
Kufika Sheli pale kuna mtu kweli kukutana naye. Bwana nipa maagizo hivi na hivi, kuna mzigo huu hapa.
Mm.
Sema ukifika
Kibunda hicho.
Ubungo, kwa sababu sisi tulikuwa tukifika Shekilango hapo. Wachezaji wale wanaenda Sima Magomeni, wanaenda wapi, sisi tunakaa Sinza.
Simba tunashuka
Eh.
Sisi tunashikia wapi?
Kwa
Simba.
Simba.
unakuniambia kipindi hicho Simba ilikuwa ina njaa kwa maana kwamba wiki mbili mnaenda kucheza na Yanga mnafika mnaachiwa kwa sababu timu ilikuwa haina hela au ni nini shida? Kwa sababu ya bajeti ilikuwa ndogo.
Ya. Kwa sababu no, yani sikujua no.
Maana si kawaida wiki mbili na Simba kwa miaka ile alafu mchezaji uachiwe.
Kipindi kile unajua kulikuwa
Miezi miwili uonekane.
Maana Simba hata mwezi ilikuwa inakaa kempo kwa ajili ya kucheza Simba na Yanga.
kipindi kile kulikuwa kuna conflict.
Kwa kuna shida.
Kuna hawa wa
Baina ya wao kwa wao
Wow.
viongozi wenyewe.
kule viongozi wenyewe yani.
Kwa hadi maswali ku control timu kwa kama saa watu wanaangalia mambo yao binafsi.
Sema sasa zile wiki mbili zilizobaki tuliporudi hapa, mimi ndo nikatoka zangu hapa nimeshikia sheki langu pale.
Eh. Ukaja kukutana kibunda kingine tena.
Nimevaa pensi yangu nyeusi. Ambapo hapa nakumbuka nilikuwa nadaiwa kodi ya mwaka mzima 360,000. Niko peke yangu 380,000 hapa.
360,000 mwaka mzima. Na themanini mwaka mzima
Mwaka
Mwaka mzima ujue.
unakaa.
mzima
Alafu sina hata kuni hapa. Kwa sababu kipindi hicho Sinza, kipindi hicho ujue Simba kila mchezaji analipwa
Wapi hiyo wapi hiyo? Eh.
380 mwaka mzima.
mshahara 120,000.
Saa hizi sio mchezo.
Hakuna star, hakuna nyota, hakuna mwezi.
Yaani iko
Wote ni iko 120,000. Mnakutana fundi weldi pale 120, 120 kila mtu.
anaondoka.
120,000 kipindi hicho ilikuwa ni nyingi.
Yes.
Of
Sasa 120,000 umepanga chumba, umefanyaje? Afu unajua na timu zetu zikiwa zina matatizo.
Mm.
Hauna kimbilio lolote. Ukizingatia mchezaji una source of income nyingine ambayo unaipata ehe.
Inakuja.
Kweli bwana, mimi nafika pale bwana pale vipi? Napiga na story.
Hiyo hapo ushachukua mzigo Morogoro, unakuja kukutana na mzigo mwingine ambao unakuja kukutana nao.
Morogoro nimechukua mzigo kidogo. Ehe, huu mwingine sasa huku ndio kwanza niliuliza una matatizo gani? Nikamwambia kwanza wewe nani? Sababu kwenye dashboard yake pale kuna hela za Kiarabu, za Kizungu, za hela za kila aina pale.
Eh, ndo nani hiyo wanasema
Sio
Simba wanakuvuruga
ndoano. Hiyo ndoano hiyo.
ndo ano limerushwa ndo fika pale kwanza mimi nikaongea naye,
Eh.
chambo.
kuongea naye akaniambia mimi siwezi kuongea na wewe. Wewe utaenda kuongea na Manji. Manji namsikia tu simjui.
Eh, mbili mechi.
Zimesalia wiki hizi. Una matatizo gani? Nikamwambia ah, brother, first of all kwanza mimi nadai. Nini nadaiwa kodi? Bei gani? 380,000. Nikapewa milioni 2. Mbili si usajili jamani. Lolo. Tatizo jingine nikamwambia ah, brother tu vitu vingine vya kujikimkimu tu hapo.
Eh. Mm.
Nakumbuka nikapewa milioni 2 nyingine, milioni 4. Asubuhi napigiwa simu, mimi mazoezini sijaenda. Kuna gari imenifuata nyumbani patikani pale.
Yaani mazoezi ya Simba hujakwenda, hiyo gari iliyokufa.
Ya Simba sijaenda hiyo. Napigiwa simu, iliyonifuata hiyo ya viongozi wa Yanga.
Eh.
Ni mtu yuko peke yake huyo. Kaja kapaki patikani pale first of all bwana mjini na kwenye mjini. Nilipofika kwanza sikutaka kuingia mbele huyo.
Eh.
Nikachungulia kioo cha nyuma, je, kuna mshikasi gani unaendelea? Chungulia kioo cha katikati pale, je, kuna mshikasi gani Dar es Salaam hapo juu?
Mm.
Alafu leo kinachoendelea ushachukua hela za watu.
Na hapo Simba umecheza misimu miwili tayari au moja?
Moja huo.
Eh, tuendelee.
Mhm.
Nenda. Yule mtu bwana mimi kanipeleka mpaka sehemu moja hivi. Kuna mzee mmoja hivi, sio siri naye alipambaniaga sana, Francis Mponjoli Kifuko.
Mm.
Nikaenda ofisini kwake Masaki. Kufika Masaki pale, wale wafanyakazi wote mle ndani walitolewa.
Wasije wakajua kama wameingia watu wakaja wakavujisha hiyo.
Yaani walitolewa wafanyakazi wote wale. Mimi kaingizwa gari nyuma na msana viongozi wa Yanga na mkuta Kifukwe, na mkuta Manji ndio kwenye kiti pale na mkuta sigara. Ndio mara ya kwanza namuona na Manji.
Mm.
Fika pale mimi nakapewa langu,
Marehemu.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
marehemu sana.
Boss tajiri.
Sana tena sana.
Mm.
Yaani katika aliyofanya, yaani aliyosio serious first of all kwa sisi tuliopita katika mikono yake.
Kabadilisha maisha ya watu wengi sana.
Kwa watu wa Yanga wenyewe. Sijui unaweza kumlipa nini. Kwa sababu katoa vitu vingi sana, afu hamna shukrani nayo, hamna yoyote yani. Umeona eh?
Tunaweza kusema ndio tunampa maua yake, ni mmoja kati ya viongozi bora
Yaani naweza nikasema mimi nampa maua yake. Ni mmoja kati ya viongozi bora waliokuwa na play part zao, yani ile
wa kuwahi kutokea.
100%.
hawakuwahi kutokea, mimi naweza nikasema katika kari yangu mimi ya mpira.
Hawakuwahi kutokea ambaye mnafanya kitu kama mzazi. Una tatizo nenda ofisini kwake kama mzazi anasema. Mnakaa mnazungumza mnamaliza kila kitu. Akiona timu haiendi, anajua kabisa kuna baadhi ya watu ngoja niwaite hapa.
Tuweke mambo sawa maisha
Kweli mimi naingia ndani pale, nakaa naongea nao na mkataba sina mkataba. First of all kama si mkataba wetu bwana. Ndio sababu ule mkataba je, kuna baadhi ya vitu unaweza kuvitoa.
vipengele.
Walikubali yeye. Walikubali. Kweli vipengele mimi nikavitoa pale.
Ukiwa kwa wewe mwenyewe wow.
Niko peke yangu, sina mwanasheria, sina mwana nani hapo juu. Bwana kopi hizi mbili.
Mbili.
Sio moja na kopi mbili yenyewe mbaki nayo moja. Kweli mimi nikasaini pale, kama mwisho nikaulizwa. Bwana nataka kesho nataka cheki. Sasa mle ndani hapo mafisi karibia wote, naomba nipeni kesh, cheki sitaki. Bei gani? Kiasi kadhaa. Baku hilo hapo.
Shingapi ilikuwa?
Mpaka milioni 50, baku hilo hapo. Uweze amini nilibadilisha teksi 4.
Hadi unafika nyumbani.
Mpaka nafika Sinza, teksi 4.
Kwa nini ulibadilisha?
Lakini
Kwa sababu wale ndio kwa mle ndani mimi siwaamini. Hizi hela mimi mwenyewe fisi.
sawa, lakini katika hizo pesa wakati tunakupa sawa, umesaini ni mkataba, yani ni stahiki yako ambayo ni mchezaji unasajiliwa, si ndio? Lakini hakuna maneno ambayo walikupa kwamba sisi tunaenda kucheza mechi na Yanga na Simba, wewe ni mchezaji wa Simba, lakini tunakupa tunakusajili, lakini ile mechi ukalegeza kwa sababu walikuwa unajua ulikuwa na first 11 unacheza muda wote, si ndio? Hawajakushawishi kwamba ile tunakupa, lakini mechi inakuja ukatuachie.
Mlipewa zawadi tena niliposhinda.
Nani Simba ilishinda?
Tuliposhinda Simba, nilipewa zawadi tena.
Yaani ulienda ulikaza kama kawaida na timu ikashinda.
Nilipewa zawadi tena. Nilipewa zawadi tena.
Nikupongeze kwa hilo.
Nilikuja kukuwasili kwamba kuna 1 2 3 hivi.
Hongera sana.
Wewe sisi tumekuamini.
Lakini wakati hadi unakwenda kwenye mechi watu wa Simba bado hawajajua chochote.
Hamna yote anaelewa. Mimi nimesaini Yanga, Simba bado mechi 8.
Simba bado mechi wewe umesaini Yanga.
Mechi 8. Nimesaini Yanga. Hamna mtu yote anaelewa.
Okay, lakini hapa pia unakuja kutuambia sisi kwamba au unawaambia watu kwamba wewe ulikwenda ulitoka Simba kwenda Yanga kwa sababu ya matatizo ambayo ulikuwa nayo.
Na, au
Yanga walikuja kwa kipindi ambacho wewe una shida na timu yako ina shida, ukaamua uisaliti timu yako ya Simba uende Yanga kwa sababu ya timu ina shida, ukaikimbia, ukakimbia zile shida.
kwa sababu ya shida ya timu, shida.
Na wakati kipindi kile unatakiwa wewe kama shida wewe upambane timu ikae sawa, wewe ukachimba.
Mimi bendera iko nje kwetu pale.
Ya.
Bendera ya Simba Yanga iko nje kwetu.
Ambao ulifanya kwa sababu kwa maslahi yako.
Huku nyuma hapo akina nani? Wewe mwenyewe na imani unajua, sio kwa maslahi yako mimi. Unajua kabisa katika familia zetu za Kiswahili, labda ukionekana uko kwenye CCF, wanajua huyu zote za kwake za CCF.
Boss.
Lakini ulifanya hivyo kwa sababu ya kuangalia kwa watu ambao wako nyuma yako ndio maana ukafanya.
No. No, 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 siangalia vile unajua.
Kitu gani kilikufanya wewe usaini
First of all kwanza, katika nafsi yangu mimi nilipanga kuja kuleta challenge. Ambapo Yanga alipigwa almost kama miaka 3 4. Kila akiingia anapigwa, kila akiingia anatoa mguu.
Alipiga. Kwa hiyo ile hali yako ya mapenzi yako na Yanga kwa nini tunaifunga?
Umeona eh? No.
Ngoja mimi niende kule sasa nirudishe
Hapana.
ubadilishe
kisasi huku.
No.
hiyo nani?
Hiyo ilikuwa vipi? Ya pili mimi mshindani unajua.
Sina shida na hiyo.
Ushindani huo ulikuja vipi? Kwa sababu nimeona huku yaani muda mwingi, kwa sababu ndo nasema hata ule Usimba na Yanga unafanyaje? Nilikotoka pale nikasema ngoja nikalete challenge. Challenge ile kwanza ya mimi mwenyewe, mimi kama mimi kujipima, je, nimekuwa matured? Kwa hiyo vilabu viwili, je, naweza nikakompare na hapa tukashindana na hawa design hii? Sio kila siku niko nao hawa, alafu kesho kesho kutwa unakuja
Yaani kama ulienda kutafuta challenge nyingine.
ya ehe, yaani kwamba natoka huku niko na alama kila siku, niko na alama kila siku.
Kule nitaweza na kwenyewe.
Je, nataka niende kule ujue against alama nione je inakuwaje?
Ngoja niende kule nicheze against yeye.
So sisi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini tukija pale pale kwamba tukisema vile vile unataka challenge, wakati wewe unapigiwa simu mara ya kwanza unaambiwa ukakutana na mtu wa Yanga, tayari uko unasema unadaiwa na kodi. Alafu unakwenda kule unakutana na zile milioni 50.
50.
Kama ungekutana, unataka kuniambia kama kule ungekutana labda na ile ile ambayo hela ambayo unalipwa huku, ungekataa ungesema mimi siji kuzeni.
Kuna mtu alipewa,
Au ungekubali vile vile kwa sababu na nani Yanga au
mimi nilitaka milioni 30 Simba.
Simba ulitaka milioni 30.
Kuna mtu akaja na hela milioni 13 ambayo alishakuwa milioni 30. Kuna mtu ashakuja na hela hiyo sijawaambia, alipewa milioni 30 yote 13.
Alipewa milioni 30 akakuletea 13.
Walikuja walilaumiana wenyewe baadaye. Walimfuata babangu Dodoma na ndugu zangu wote. Wakaja wakaleta briefcase la dola pale. Niliwaambia kitu kimoja taifa pale uwanjani. Nilipowezesha timu ya taifa tumalize. Familia nzima mkuja, si baba si nani nani. Nikamwambia mzee, mpaka leo kwa ujenzi wewe. Sio una nguvu wewe. Msitaki kuingilia sasa. Mimi ni mwanaume, mwanaume lazima una msimamo. First of all, mimi nishaamua sasa eneo. Sitaki kugeugeu tena. Kwa sababu huyo alikuwa hela alitemea kuletea zile hela. Aliniletea kaniambia hapana, nikamwambia bado subiri ligi ishe kwanza.
Na kabla hujaenda kuchukua zile za Yanga zile milioni 50, taarifa za milioni 30 ulikuwa unazo?
Zilishakuja na zile nikazikataa.
Kwa sababu zamani hatufuati yote.
Kwa hiyo kingine ambacho ulikwenda Yanga kilikupeleka ni hasira, ni ghadhabu pia nayo ilikuwepo kwamba kwa nini nilitaka hichi, nyinyi hamjaniletea,
Wakati amjaletea
No.
huwa wananipa hichi, acha mimi niondoke zangu.
au ulifuata tu au
No, uje no.
Au ni mapenzi yako yale ambayo
ulifanya
No.
ulisema toka mwanzo kwa sababu ulikuwa Yanga.
Uje no, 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 no. Niseme kitu kimoja Jabiri. Machombo ndugu yangu. Umeona katika haya maisha toa kipindi cha nyuma, si familia zetu tunazijua kabisa jinsi zilivyo. Kwa sababu na play part kwa ajili ya yangu mimi, afu na wale kwa nyuma.
Familia. Na watu waliokuwa wanakuangalia.
The way nilikuwa nawaona kaka zangu ambao walikuwa wanapita, anaondoka na kwamba mimi nimeacha deni kubwa sana. Sasa vile vitu mimi kama vinafanyaje? Kuna watu tulikuwa tunacheza nao mule mule kwenye timu. Anaona mimi bwana niendelee kwa Simba, lakini kuna hela nyingi anafanyaje?
Inapotea.
Anadai.
Lakini the way mimi kama mimi niliona bana, mimi najiamini sasa na ninachokifanya. Najiamini na ninachokifanya.
Yaani bwana mimi nikiwa pale nitafanya vitu tofauti, sitokuwa kama vile.
Ya yani total yes ya
Okay. Na vuguvugu lilikuwaje wakati ule watu wa Simba na yani kwa mashabiki tuseme na uongozi, vurugu lilikuwaje wakati wewe?
da bana.
Mashabiki walilichukuliaje hilo swala?
Na wewe uliwezaje kuziendo zile hizo nani ukawa na kipaji chako kile na kipaji chako kile kile
Pressure za mashabiki.
Sio siri mimi
ukaenda nacho kwenda kucheza Yanga, kwa sababu Yanga umecheza kwa kiwango kikubwa sana na imani kuliko wakati ulivyokuwa Simba, si ndio? Sasa uliwezaje kuendo hizo nani hizo situation?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na uliwezaje kuwashawishi watu wa Yanga mpaka kujua wewe bwana huyu ni kweli mwenzetu, kwa sababu ulishatokea upande wa pili?
Na
Waliwezaje kukuamini?
namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, kabla hata ligi haijaisha tunajiandaa mechi na Burkina Faso. Said Swedi shahidi. Kuna kiongozi kaja na hela nyingi sana tuko kambini. Kapita nyuma kwa nyuma, Kisimu alikuwa hataki viongozi. Nyuma kwa nyuma pale kaja na baba brother, nisikilize bwana, mimi ndio timu ya taifa, sio? Achana hii kitu kabisa. Nishamaliza. Ikaja kauli, tutaona. Mshikaji wangu Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema, ndo nilikuwa nakaa naye chumba kimoja, nimeingia Simba, marehemu Yaya Kilimani.
AY.
Ndoa yake ya kwanza anataka kwenda kuoa, aliona kuna makaratasi yametengenezwa. Bwana umesaini Simba miaka 3. Nikamwambia nini? Ah, baba mdogo hapa nimeona kuna moja, mbili, tatu, nne, kuna sehemu nimekuja kuchukua tiketi hapa. Nimeona makaratasi haya hapo ya kwangu mimi.
Yaani ya kwako wewe. Yaani wale watu watengeneze kesi.
Ehe, miaka mingapi? Miaka 3.
Mitatu. Hapo kati watu washajua Simba huyu anaenda Yanga.
Washaanza kusikia taratibu taratibu wanaambiana wale. First of all, piga simu polisi moja kwa moja kwa wazee wangu. Hapa kuna wote kuna moja, mbili, tatu, nne, tano, kapigwa simu makao makuu.
Wale ambao waliondoka mwanzo kule polisi.
Kama subiri tunawapa wiki moja tusikie atakayoitoa. Afika kaa kimya kimya. Kwa sababu mimi nilitoa kule kule, mimi nikanyamaza, nikapiga game yangu ikaisha fresh. Baada sasa ile ligi ndio imeshaisha sasa ile. Linaanza sekeseke, tunaanza kutafutana mimi watu wajue, kwa sababu kipindi kile ukienda kwa Mangi unaona mkanda wa line mpaka chini yote wa kwangu. Nikiona jamii limestukia line ya chini na line ya 7.
Ah, okay.
Majina mengine kwa nimeweka pembeni. Nikaona majina ya viongozi wangu ambao nawajua wao tu wale. Lakini na wengine wote ni watupu.
Yale maisha yale.
Ndio hapa pia nimeondoka sasa. Naondoka mimi za nyumbani Tanga kwa mama. Nimekaa kwa mama Tanga kuvuguvugu ndo mazoezi yanakaribia kuanza. Huku ndo kumepamba moto yani. Mimi sisikilizi redio, napigiwa simu na viongozi wa Yanga, Simba anafanya mazoezi Tanganyika Packers. Yameandikwa mabango kwanza Msimbazi pale Chuji atakuwepo. Unaomba kuna gari siku kutoka Mbagala, viongozi wa Yanga tunazidi pamba moto yani. Wakampiga simu ni mkubwa. Bwana vipi huyo mtu yupo? Bwana yupo katika mazoezi ni Suza sasa hizi. Bwana akija tunataka tuongee naye aende sehemu hivi akachukua hela kesho kutwa inabidi aje. Kweli bwana nimerudi pale. Nikaenda kwa sehemu moja sheri. Nenda nikapewa kiasi pale. Na mama nisikilize. Hii mimi nakuachia wewe mama. Wewe ndio Mwenyezi Mungu.
Mchanga pambana.
Mwanangu tawe na mama nisikilize. Wewe si ndio umenizaa mimi? Nimekuja kuniombea kwa Mwenyezi Mungu. First of all, ama nafika Ubungo. Nimekula chepe mpaka huko. Na kibegi changu kidogo kidogo. Bana kama ilikuwa imeandaliwa. Mimi nashuka tu kwenye basi. Tashirifu. Ile Ubungo karibia yote ilipuka hapa. Kama kuna watu walikuwa wamejaambiwa kabisa mimi.
Mizizima.
Na mimi nilikuwa sijamwambia mtu anashuka na gari gani. Nimeshuka vile pale. Nashuka pale nakutana na meneja wa Yanga. Ananitia mwenye gari ya. Najua anipeleka Sinza nyumbani. Naona tunanyoosha tu wapi na bwana, twende viongozi wanakuita huko. Tunanyoosha tu. Kumbe Yanga ameanza mazoezi wapi?
Yaani hapo
Nani TFF.
Karume.
pale Karume.
Karume pale. Kipindi hicho kocha alikuwa cha Mangwana. Mimi nafika kwenye matatu hapa ya Karume hapa.
Bwana Jia.
Traffic kazuia gari za huku, kazuia gari za huku. Yaani ile gari pale limezimwa linasukumwa mpaka ndani.
Mpaka ndani.
Hapo unaingia kwa kusukumwa.
Anaposukumwa.
Ama mule ndani kichwa kuchokoza kinanijia, sitaki hata kuongea na mtu yoyote kwa sababu ni viongozi sijazoeana nao kutoka kwenye gari.
Bwana mchuzi.
Eh.
Yaani nimekausha tu mule ndani. Lakini mawazo yalikuwa yananijia mimi. Hii public gari inasukumwa, mimi nafanya nini ujue?
Alafu mimi ndo mimi Chuji kweli nani?
Ndo mimi kweli naingia mule ndani, mazoezi yalivunjika huko.
Watoto wamekimbilia gari.
Wote walikimbilia gari, mpaka wachezaji walikuwa hawaamini kama mimi nimesaini.
Eh.
Sema ngoja naambia muondoeni huyu.
Anafanya mazoezi hapa eh.
Muondoeni anajua mazoezi. Ninaondolewa nakuja Sinza. Nafika Sinza,
Habari upande wa pili wanasema.
Lakini sasa unarudi Sinza, Sinza ndio hiyo nyumba sio umekodishiwa au Simba ndio ulikuwa unalipa kodi au?
habari upande wa pili washasikia saa 2. Nalipa kodi mwenyewe. Kwa sababu kipindi cha nyuma ujue inabidi kutokuwa na mikataba.
Ah, okay.
Nilikuwa mwenyewe ndo najitafutia.
Matatizo.
Kila kitu.
Yaani bwana mimi nitaenda kukaa hapa, nitaenda wewe mwenyewe ni.
Na unaamua.
Kwa sababu una sign tule form, usha sign hela yako itakapoa unajua unajua mwenyewe unafanya unaishije.
Ah, utajua mwenyewe utaishije. Utalala nje, utafanyaje, utajua wenyewe.
Nimerudi Sinza, watu sasa tumeshasikia mimi nimesaini Yanga. Lakini sikile kukatiza ile. Sasa unajua sasa wengine watu wanaomba yule yule, lakini walikuwa wasemi kwa ubaya.
Eh.
Hawasemi kwa ubaya. So sili the way performance ilikuwa inaonyesha huku na timu ya taifa, yani wale wote walikuwa na kitu kama utaifa. Sidhani kama wapenzi sasa hivi akivaa kijezi kimembana jinsi yake nyeusi, mi Simba, mi Yanga, na ile anajua sana mpira.
Eh. Eh.
Na kila siku naambia watu kuna wapenzi wa mpira na washabiki wa mpira.
Yes.
Unaona? Hizi jezi zimekuja kuleta matatizo. Kwa mtu ambaye anaijua sana tasnia.
Kupatikana kirahisi kwa kirahisi hivi.
Zamani mtu anaitafuta kweli, yani bali hapa jezi namba 4 dai bali ile ndugu yake Chuji ile. Lakini sasa hivi imekuwa kitu cha ndio maana sasa hivi unakuta mtu anataka kufanya kitu.
Kawaida.
Kafungisha yule.
Kawaida. Kila mtu ana sauti.
Kwamba Lama anaweza akazungumza kitu katufungisha, lakini huku chini ile katufungisha, katufungisha, katufungisha inaendelea mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Lakini watu wa zamani walikuwa waelewa kwenye utaifa na ndio tofauti na sasa hivi. Hizi timu ya taifa inacheza, nadhani hiyo yenyewe mlikuwa mnaona jezi sijui nini, yani watu wanakuwa wako unity. Kile mimi ndio kilichonisaidia. Lakini sasa mechi ya kwanza kabisa.
Kwanza hapa samahani, mapokezi ya Simba na mapokezi ya Yanga. Mapokezi yapi ambayo wewe yalikuwa yani yalikufariji, yalikufanya wewe una furaha na kujifanya yani yalikufanya wewe ujione mimi kweli Athumani Chuji mimi kwenye nchi sasa hivi ni mtu fulani.
Mchezaji.
Bwana, unajua mapokezi ya Yanga walipokea vizuri, lakini alinipa maswali mengi sana. Mimi kama mimi hawa nawafanyia nini? Kwa sababu timu nilienda kuikuta ndio iko vile vile miaka yote tulikuwa tunagonga tunawagonga. Mimi naenda kufanya kitu gani hawa? Sasa Mwenyezi Mungu alinipa kitu kimoja ujasiri. Yanga walikuwa wanawafikiria sana Simba.
Na mapokezi ya upande gani uliyapenda?
Yaani mapokezi ya Simba alikuwa na tension ya Simba niliyapenda.
Kwa sababu ni mara yako ya kwanza kutoka timu ndogo unakuja kwenye
First yani kwenda timu kubwa.
Ndio.
Lakini mapokezi ya huku ile nasema bado ndo mnaenda kuwafanyia nini hawa? Haya, nimeenda kule mimi nimezingua.
Watu wamefanya paredi siku ya kwanza.
Inakuwaje? Wote walifanya parade huko. Sasa mbona kuna wachezaji wenyewe mule ndani mule? So siri. Ndio walinipa ile power. Sasa baba umekuja mwanangu, utatusaidia. Umekuja utatusaidia.
Utatusaidia. Lakini haya hivyo zamani ilikuwa ni hivi yani.
Mechi ya yani simple yani, mechi ya kwanza ya Simba na Yanga nakumbuka. Mimi ndo naanza kucheza. Uwanja mkubwa ndo mechi ya kwanza naanza kucheza. Tumetoka Simba kutoka Unguja, Simba kutoka Pemba. Viongozi walikuwa wananiuliza kila wakati, Mwalimu Micho kila wakati. Chuji wa Simba vipi? Naomba mwalimu nisikilize. Msiwatie tension ya yaani nyinyi mnaonekana mnawafikiria sana wale wafikirii wenzenu. Yeye anajua kabisa kesho naenda kusema toto sio kusema. Yaani hawafikirii kabisa. Nyinyi tension mnaanza kujipa mapema. Nasikia Yanga huko mna mambo yale si fulani kachukua hela, watu wanakuja wanalopoka tu ovyo ovyo. Lakini Simba hamna kitu kama hicho.
Kwa hiyo maana Simba na Yanga wewe wakati upo kwenye kari yako unacheza kwamba Simba na Yanga zikikutana, Yanga inakuwa na pressure kubwa kuliko Simba.
Kuliko Simba.
Ipo hivyo yani.
Simba Simba sasa alikuwa na rhythm ya ushindi. Ndio sasa hivi ilipogeuka mfano kama Simba kutana na Yanga bado ana tension. Bana ndio tumetoa draw hizi mbili.
Simba.
Mfano Simba kutana na Yanga.
Kwa hiyo sasa hivi imegeuka Simba anakuwa na tension ya kukutana na Yanga una voice.
Yaani nasema hivi, umeona hizi mechi kama hizo game sita zilizofungwa hizi.
Eh.
Umeona ile game ya saba ile yabidi katika hali ya kawaida ukiwa mchezaji katika dabi lazima una fever, game fever ile.
Eh. Eh.
First of all kwanza da bana game imeisha watukana.
Kwa hiyo unaenda kufungwa mechi ya nani?
Sisi tunafanyeje?
Itakuwaje?
Sio kama unakuwa una pressure kwamba Hata nikifungwa sio shatufunga kwa nini nani au?
Umeona? Jabiri, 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 Jabiri. Yule katufungisha yule. Yule siatakagi yule katufungisha yule. Umeona? Ndio maana sasa pale unatoa tunapigana.
Sasa
Okay, mechi ya Simba na Yanga ishie uwanjani, hiyo ndio kwa mechi ya maisha.
Kweli. Yaani ya maisha mpaka nje. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeenda tumeperform tunashinda goli moja.
moja.
Ile mechi imeisha kwanza. Namshukuru Mungu nilitoa sana sadaka. Alitoa sana sadaka kwa watoto sio nini majuzu, nilitoa sana sadaka. Alafu nirudi nyumbani kwanza nilifikiria sana. Sasa ndio nimeanza mazoezi. Si ndio siku hiyo ndugu yangu Samuel Sita, Sheikh Sharif. Kavaa jezi yake akaenda Kinesi pale mazoezini na jezi ya Yanga. Wakamfukuza. Kaja nyumbani kachukua jezi ya kijani ya juu. Kaenda Kinesi na jezi ya kijani. Wakamfukuza. Ndugu yangu bwana sio siri. Unajua mimi nasema yani nyie ndugu zangu wote yani. Sisi tulikuwa tuna ile live love. Inabidi nikiona umepata kitu, kile kitu nataka kiwe cha mwendelezo. Nikiona Madondo umepata nini, kile kitu nataka kiwe cha mwendelezo. Na mimi mwenyewe nakuwa na matamanio, nataka kitu kama kile pale. Kwa sababu Haruna wewe ukitoka kule chini kaambia nyani anakuja kwangu huku.
Unakuwa obsessed na vitu vya mtu fulani lakini kwenye good way.
Tunakaa na relax. Yapo Umeona anakuja home huku, ni labda niko Jangwani kule si wapi nini. Huku chumba yuko peke yake anajiachia. Unajua kabisa ndugu yako. Anapendaga akikaa hivi kama anaangalia ukuta, anaangalia ukuta, anafanya anafikiria vitu vyake mwenyewe anafanya nini? Anaovijua yani. Apendi ile mwingiliano na watu wengi, kaja huyu kasema nini, kufanya nini?
Okay, okay, na kuna moment ya nani ya timu ya taifa. Wewe wakati unakwenda timu ya taifa, ulikwenda wakati upo tayari upo Simba au uko Yanga au uliitwa wakati uko polisi?
Polisi.
Wakati upo polisi tayari ushaanza kukutana
Kwa sababu wakati niko polisi ndo nimecheza under 20, under 17
na ni mwalimu gani kipindi hicho alikuwa alikuita timu ya taifa ya wakubwa tuachane na za
na wakubwa Dr. Mshindo Msolla.
Alikuwa Mshindo Msolla. Baada ya Mshindo Msolla ndo akaja Maximo.
Kabla hata Mshindo Msolla akaja Mwalimu Simkoko na Kibadeni. Kutoka Simkoko na Kibadeni
Okay, kuna moment ya nani ya ukafungiwa, ulionekana umesaini timu mbili, umesaini huku na huku. Si ndio? Katika kumbukumbu zangu kama hicho kitu kilikuwepo, si ndio?
Hiyo ni baada ya kusaini Yanga kutoka Simba ilikuwa.
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
hiyo ni nilikuwa nisha saini Yanga.
Ulisaini Yanga na Simba wakaja tena wakasaini na Simba.
Sikusaini Simba.
Ni timu gani ulisaini?
Ndio hiyo scenario ililetwa kwa ajili ya kukutana. Alinipigia simu mshikaji wangu marehemu Akilimali, Mungu amlaze mahali pema. Yeye ndo alikuja kunistua
Na ni kipindi hicho hicho ambacho umetoka Simba umekuja Yanga ndio shida ikaanzia hapo na ukafungiwa
ya ilianzia hapo. Nilifungiwa kwa muda wa mwezi mmoja siku 30, ambao nakumbuka Mheshimiwa Rais mwenyewe kipindi timu ya taifa
mwezi mmoja.
Ilikuwaje hapo kwenye kufungiwa?
Ilikuwaje hadi ukafungiwa sasa?
kwenda kufungiwa, Simba walipeleka malalamiko yao, walisainisha
Kwamba walishakusaini na kadi ilikuwa si kweli au ulivuta kweli mwanangu hapa si unataka kutupwa hapo.
Hapana, sikuvuta. Hiyo tatizo, kuna mtu anataka kwenda jela aliniingia tu imani kwa sababu ana familia. Alienda kulia mpaka kwa mamangu mzazi, mpaka kwa ndugu zangu waliowatafuta.
Huyo alisababisha hadi ukafungiwa.
Alienda kulia mpaka na mimi issue ilishafika kule polisi. Nilienda mpaka kwenye masuala ya fraud kabisa.
Na okay.
Masuala ya fraud kabisa, nimefika kule nikapewa karatasi 15. Karatasi 15 zile ni saini zangu zote zile. Kwenye zile karatasi 15. Saini zangu zote. Nikachukua zile karatasi, nikachukua na ya huku. Ikaonekana ya huku tofauti, hizi za huku na zenyewe.
Kwa ni watu tu walitengeneza mchezo uonekane kule ushasaini ili mradi ubaki.
Ndio.
Kwa hiyo basi ina maana kwamba ni kukomoana au walikuwa bado wanakuhitaji, wana mapenzi na wewe.
Yaani ilikuwa kama kukomoana.
Kuna nyingine ndio bado walikuwa wanakuhitaji, wana mapenzi na wewe, kwa
Wana mapenzi na wewe na ulikuwa una msaada mkubwa kwenye timu.
tunafanyaje huyu mtu
Yaani
Walikuwa wana namna.
kumbakisha?
naweza nikasema kitu kimoja ujue, sio kana kwamba najisifia. Kwa Simba pale. Mimi kipindi kile nilikuwa key player hii safu yote.
Hiyo jisifii ni ukweli, reality huo ni
Yaani safu yote.
Huo ndio ukweli.
ukweli. Huo sio kujisifia, huo ni ukweli, unaongea ukweli.
Sasa inaonekana kulikuwa hakuna mbadala ambaye anakuja kukava kwa muda ule.
Wa kuja ku replace ile nafasi yako kwa muda ule, yani ulichukua muda sana kupata mtu kama wewe.
Sahihi, sahihi. Na ndio maana sio siri hata katika game zote za dabi nilizokuwa nikicheza. Namshukuru Mwenyezi Mungu nilikuwa na wawini.
Fanya vizuri, yes.
Yaani na wawini yani. Sasa hicho ndio kinazidi.
Kwa
Nakumbuka 2010 tena. Ndio nawakuta mabwana mara ya pili. Narudi Simba tena. Mambo nimefanya vizuri Yanga.
okay.
Siku hiyo nikaja kukutana tena viongozi wale. Bwana una mkataba kule, nikamwambia mkataba wangu kule unaisha.
Basi
Vipi unasemaje? Nikamwambia wasikilize nyinyi mnasemaje?
Wewe hapo sasa nakuja na nataka nirudi pale pale swali langu la mwanzo ambalo nimekuuliza kwamba unapokuwa ulivyoondoka Simba kuja Yanga, uliondoka kwa sababu
Ya financial.
Ya financial.
Financial, ama.
Na kipindi unatoka Yanga kwenda kule,
Contract yangu ilikuwa imeisha huku.
Yanga ilikuwa iko na hali gani kipindi hicho?
Kwenye
Yanga ndo kule.
Yaani Yanga katika kifinancial ilikuwaje yani na yenyewe?
financial walikuwaje?
Yaani kwa naiacha vile vile.
Muda huo. Ah, hujanielewa.
Wao hali yao
Hali yao ya
Yaani hali yao walikuwa wako
financial.
kiuchumi, wako kiuchumi vizuri.
vizuri. Yaani wako vizuri.
Na wewe ulikuwa na mapenzi na Yanga.
Yaani wako vizuri.
Ulikiri kwamba una mapenzi nao, ulitoka kwa sababu na Yanga ulikuwa na mapenzi nayo.
Kitu gani kilikusukuma tena kurudi Simba
Kitu gani kilikusukuma tena ukarudi Simba wakati huko Yanga kila kitu kiko nani, au ulikuwa una matatizo gani na Yanga ya kusababisha wewe utoke tena uje utaki kurudi Simba
Jabiri.
au Kibunda?
Hapa ngoja mtakuwa mnarudia. Yaani nisikie mwenyewe mtakuwa mnarudia kote.
au Kibunda?
Au sio? First of all unacheza mpira ni kwa ajili gani?
Make money.
Make
Money.
Ndio hicho. Mimi nilikuwa nasema hujui hata ikija timu ya sijui.
Sasa kwa wewe yani despite mapenzi yako na klabu uliyopenda, lakini wewe ulikuwa after kitu fulani.
Ah, lakini kuna after money, si ndio?
Mimi nilikuwa nafanya kazi kama kazi.
Kazi kama kazi. Lakini kipindi hicho hicho silitakiwa uwe na busara kusikilizia, kwa sababu wao jamaa wana wewe umefanya vizuri vizuri sana hapa tupo Yanga. Mimi wa kwanza ku appreciate hicho kitu.
Yeah.
Umefanya vizuri mno. Yaani kila kitu ambacho kilihitajika ukifanya Yanga ulikifanya hapa kila kitu. Kwa hiyo na imani kwa ule muda ambao labda ungesikilizia kidogo waje wakuite, na imani walishakuitaga hata mara mbili mara tatu, si ndio? Yaani kuongelea swala la mkataba, si ndio?
Yeah.
Lakini ndio kwa Yanga, si ndio? Sidhani mimi kwa ile performance yako ambao wakayo sikwambie chochote.
Sasa hiyo inakuja vipi ujue?
Au wewe
Au
Mimi nilipata ngoja
mimi nataka nijue sasa kitu gani
samahani.
nisikie.
ngoja no.
Ngoja tubishane.
Mimi nataka nijue kitu gani kilikughairisha wewe, kilikufanya wewe tena ugaili huku utakurudi Yanga. Tupo Yanga timu ambayo una mapenzi nayo, umefanya vizuri, wanakulipa vizuri na walikutreat vizuri wakati tunatoka Simba kuja Yanga.
Kwa nini tu moyo wako usikae tu mimi niko Yanga?
Na mapokezi hadi ya kuzima gari wakaisukuma. Kwa nini uondoke?
2010 ni sawa kwanza kuambia. Mimi nilikuwa natakiwa Mazembe.
Timu Mazembe.
2010. Kumaliza mechi.
Shida nini kilitokea mpaka ikana hiyo dili haikwenda?
Kilichotokea kule, dili haikwenda kule ni kwa ajili ya maslahi ya mtu mmoja. Au sio? Kwa sababu contract yangu ile ilikuwa ibaki miezi michache tu.
Kuna mtu aliharibu dili.
Au sio? Kunegotiate na wale watu wale walikubali kabisa kutoa dola 70,000. Lakini kuna kiongozi ile Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema, alikuwa anataka dola 100,000.
Yaani baada ya 70 na 100,000 ya kwake.
Anataka dola 100,000.
Au ile 100,000 apate 30 kwenye 100,000 au?
Yaani
Sijaelewa.
Sijui sasa.
Kwa hiyo
au thamani yako ilikuwa ni dola 100,000 kipindi hiko. Kwa mchezaji hawezi kununuliwa kwa dola 70,000.
No, haikufika. Moise Katumbi mwenyewe alisema, alizungumza kabisa kwa nchi kama Tanzania siwezi kumnunua mchezaji dola 100,000.
Nini kilitokea hapo kati ya wewe na huyu kiongozi ambaye ndio?
Huyo ni mwendelezo. Sasa kilichotokea kati ya mimi na kiongozi, ngozi ya mimi nimerudi huku, walinifuata kweli. Tukae chini tuongee kuhusu masuala ya mkataba. Jabiri, focus yangu mimi ilikuwa ni kutoka hapa kwenda sehemu nyingine.
yes.
Huku mimi nikawa nishapasahau kabisa. Kwa sababu the way nilivyokuwa nimekaa na wale kina Katalai, kina nani, wale wote watu wa kule wali admire sana.
Okay.
Wewe unaweza mpaka fans wa kule. Amiri Maftah shahidi, anaambia huyu mwenye ndevu asiondoke, wanampigia kelele Katumbi huyu asiondoke abakie. Kweli mimi nikakaa nao nikaongea nao, narudi huku na kuja kuambia vipi ile dili. Jabiri napita huku natokea huku. Ah, mbona sawa ila shaka.
Kwamba
Dawa ya jeuri mwenzie si kiburi.
okay. Kwa hiyo chanzo ndio kilianzia hapo.
Sawa Dawa ya jeuri mwenzie nini? Kwa sababu Jabiri kule mimi nilikwenda kuchukua tofauti ujue na huku.
Kiburi.
Ina maana mimi nasema kitu kimoja.
Sio kuchukua tu, pia ni ilikuwa hatua nzuri kama mchezaji kucheza soka.
Ilikuwa ni mwendelezo. Nilishajiwekea malengo kabisa na nikasema hivi natoka hapa naenda hapa. Mimi nikitoka hapa au wenzetu wana support kubwa sana, mimi natoka hapa nitaenda kule mbele kule.
Okay, kwamba tukubaliane kwamba kilichokutoa tena Yanga kwenda Simba ni hili swali, kuna hii deal baada ya mtu kumvurugia hii deal ya hasira zao, sema ngoja mimi nirudi zangu kule, kwa sababu pia na wenyewe
Ya.
Kwa sababu kwa kuwa wewe una mapenzi na Yanga, afu kimetokea kile kitu wewe mwenyewe kama uliumia.
wananihitaji rudi kule.
Yaani mimi na mapenzi nao hawa alafu wananifanyia kitu hiki.
Kwa sababu nakumbuka mimi nasema
Lakini mapenzi maana yake walikuwa bado wanakupenda, wanataka uendelee kuwa nao.
wale walikuwa wanataka sema sasa nililetewa bako la vipaa usiku.
Mimi
Kwa sababu mimi mara pili sasa Simba yenyewe nimesema dola.
Ndio.
Nimepewa dola 4,000. Mara pili bado dola 4,000. Dola 4,000 mimi naacha Jabiri.
Hawezi kuacha.
Nikachukua dola 4,000 mimi nakaa nayo.
Kwa kipindi kile sahihi.
Ilikuwa ni nyingi sana ni. Yaani ilikuwa ni nyingi sana. Umeona? Kweli nimeenda kule nimecheza almost Kagame tu. Nimesha Kagame ile.
Kwa
Mimi nikarudi zangu Magomeni. Simba nikawa nimeachana nao.
mchana.
Nikarudi zangu Magomeni timu yangu ya Villa. Villa sikumaliza na miezi miwili.
Kuna squad.
Sikumaliza na miezi miwili. Kipindi kile ndio kulikuwa kuna ligi ndogo sio?
Hapo dili la Mazembe limegoma huku.
Huku Simba nako yaani ilikuwa kama nishapata frustration fulani.
Okay.
Nilikuwa na kurudi zangu tu mtaani. Umeona? Nimerudi zangu mtaani pale nilikuwa nafanya mazoezi Villa. Kumbe kuna watu watoka kule juu kule.
Wanakuja kuangalia mazoezi ya Villa. Wanakuja kuangalia mazoezi ya Villa.
Ya vile.
Kipindi kile kocha alikuwa marehemu Adam Samba na Bibu Kondo.
Marehemu Abdalla.
Na Bibu Kondo walikuwa pale. Mimi nilifanya mazoezi almost kama mwezi. Ah, kasema Dar es Salaam Sky. Ngoja niza kutanga. Sababu Chamazi kipindi kile ufunguliwa uwanja, ligi inachezwa kule.
Yes.
Yanga mechi ya kwanza kapotea. Ya pili ka draw. Anipiga simu Juma Nature. Bwana, mbona una watu wanakuiba huku uwanjani, wewe uko wapi? Mbona siku hizi sikuoni? Kama da Juma, mimi niko zangu nyumbani Tanga.
Juma Kasim.
Juma Kasim Kiroboto.
Kiroboto.
Au kipindi kile Chamazi kwake pale watu wanapita.
Sio mbali yani. Mbona piga kelele wanakuiba huku? Da, nikamwambia bwana mimi niko zangu Tanga. Wewe vipi huko Yanga? Ah, nikamwambia Yanga sipo, niko maskani tu. Kwa nini babu hapo kuna mabango kuna nini? Nikamwambia Juma shauri yao. Jamani, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana.
Sana.
Siku ya pili niko mazoezini, napigiwa simu na Seif Magari. Bwana mwalimu wako karudi anakutaka tena. Nani? Papich. Yuko kama Clinton kutoka South Africa. Nani Papich? Ndicho mwenyekiti alikuwa Mchunga, kumbuka 2012 Chunga. Kule mimi nitoka zangu kule nimerudi hapa, kurudi wakaniita New Africa. Nafika New Africa pale, Mchunga alikuwa hataki nirudi tena Yanga. Hataki kutoa hela. Ni pale pale. Unajua bwana. Sio zigua, sio tumeumbwaje. Nikamwambia asanteni sana, mimi niende zangu. Viongozi acho hizo ndio nikamwambia mimi nitakuja kugombana naye huyu Yanga haijui huyu. Sisi tumetoa sana, mimi nimetorosa Yanga Arusha, unajua alikuwepo huyu. Hebu acheni mambo yenu juu. Bana blaza, asanteni sana. Chuji nisikilize. Saini hizi karatasi. Hapo nipa saini mkataba.
Bila chochote kwa kuamini.
Bila chochote. Sefu akaniambia wewe, kesho njoo ofisini. Abdalla akaniambia kutoka siku njoo kwangu. Kuna mtu mmoja chanje akaniambia kutoka kule njoo kwangu. Na kuna brother mmoja hata akaniambia kutoka kule njoo kwangu. Kama unafanya organize fulani. Huko nikachukua 7, nikachukua 5, nikachukua 5, nikachukua 5 tena. Nicheze mpira mshahara wako na kiasi kadhaa tunakuingiza kwenye payroll. Ule mchunga nipeni miezi 6, nikamwambia nipeni hata mwezi mmoja kama mtaona hapa kitakachotokea. Wewe namshukuru Mwenyezi Mungu nafika pale center back hamna tena. Hapo na mashindano ya klabu bingwa. Mechi ya kwanza ya ligi wamecheza sio na Mtibwa wamedraw. Ya pili wamedraw na nani Moyo United, ndo Simon Msuva anapata nafasi. Anawatoa ajabu Nduki kafunga goli hizi mbili, ndo Msuva anapata nafasi ya kuja Yanga 2012. Mechi inayofuata meneja anamwambia mwalimu, nisikilize, huyo alikuja Simba, alikuwa center back. Mechi inayokuja na JKT. Kina Amos anaenda mbio na Amos anajua kazi, nilikuwa namwambia kabisa wewe ukiwa unaenda mbio kazi utaipata.
Amos Mbisa. Mbisa kutiririka.
Sema ukifanya hivi tu yule kule. Kweli bwana, mechi na JKT tumeziba pale katika center back.
Sema alikuwa mtu hatari, sema kumalizia wewe mtu unamtaja.
Namshukuru Mungu nimetoka na clean sheet. Tumeshinda 3 mechi na JKT, toka na clean sheet ya kwanza. Mechi inayofuata na Zamalek
Cha kimataifa.
cha kimataifa ya klabu bingwa. Unafanyeje? Mwalimu ananiambia Chuji, hapa nyuma utacheza wewe. Kuna jamaa mmoja marehemu alikuja kocha wa viungo Yanga anaitwa Motoyosi, sio kama watu wanakumbuka Mbenini. Amefariki mwaka jana, sio mwaka juzi. Kuja Yanga kocha wa viungo hapo. Alikuwa kama last. Hivi vyombo vya habari hivi vya Tanzania vyote unajua kabisa. Kuna Motoyosi, sina unawasikia kabisa. Sasa una Motoyosi ana miguu mingapi huyo? Nilimwambia Nadi, nisikilize, wewe una mbio. Huyu huku mimi niache mimi. Mwenyezi Mungu atushikie, tumetoka moja moja, watu hawaamini kama ni kwa center back. Tumeenda kule kwao, ile mechi ilikuwa nataka tupate hata sare tu. Twende kwenye matuta. Nimeclear mpira umeondoka. Ule mpira umerudishwa tena. Kurudishwa tena. Fullback yangu ya kulia namwambia mtu mzima, baba, urudi kule kule kwao. Kataka kuulisivu kaumenya. Menya Motoyosi anapita. Motoyosi anapita tu kugeuka na mwana mtu nyuma. Nilinyosha tu ya kwanza, ya pili afu nikafyatuka. Pale pale nikavua, nilijua kabisa na mwisho.
Nyekundu hii.
Nikavua jezi tu pale. Alafu nikamwangalia yule blaza.
Huyo alosababisha matatizo.
Nikamwangalia, anajua kabisa mdogo wangu baadaye atanisomea kile ona sio swala.
Yes.
Mimi nikatoka zangu. Baada ya dakika kadhaa anakuja kutufunga goli moja, kufunga nani? Ahmed Samido. Mido alipeleka kutoka zake Ulaya. Anakuja anatufunga. Golikipa wetu Shabani Kado, mbavu zimeisha njiani, nikaweka kule. Tuanzisha bwana, mechi inaisha.
Na kuna swala lilikuwa linavuma kipindi cha kati kwamba Chuji saizi amenani ame drop, kuna vitu anatumia sio anatumia madawa anafanyeje.
Tumekufa.
Hili lilikuwaje likatokea hili?
Kila mtu ana mtazamo wake ujue anapokuona, si unajua?
Ilikuwa ni
Kwa sababu wanasema katika maisha
ilikuwa
Ilikuwaje na ilikuasiri kiasi gani kama mchezaji? Ilikuasiri au ilikufa?
ulichukuliaje?
Yaani hii experience wewe ilikuweka kwenye hali gani?
kiuhalisia, yani kiuhalisia mimi huwaga bana mpa mtu yoyote uhuru wake wa kuzungumza. Mtu yoyote uhuru wa kuzungumza. The way kama kile kitu unadu utakasirika sana. Lakini the way kama ile ushaacha na vitu yani hauwezi kabisa yani kughadhibika yani.
Ufanye chochote.
Yaani
Salamu tu ulikuwa unazisikia zile mpaka wazazi nini na ndio nisikilizeni mimi si mtoto wenu.
Eh,
Mnanionaje? Kuna kitu gani kimepungua? Oh bwana, watu wanasema hivi na hivi. Nikamwambia sikilizeni, waambieni basi hao watu wanifuate mimi.
mm.
Waambieni hao watu wanifuate mimi basi hao ndo wanafanya hivyo vitu.
Nifuate mimi.
Waambieni, sema sasa kwa mtu mwingine ambaye kama sio machua utatoka.
Mm.
Nakumbuka kuna siku mdogo wangu Ngasa aliniambia kitu kimoja. Da brother, ningekuwa mimi nishauliza zangu Mwanza sasa hivi.
Serious. Yani angeshindwa kuiendo ile hali.
Yaani matusi, yale maneno yaani ningeuliza zangu Mwanza yani. Kwa sababu sio siri, kuna kipindi yani unakutana na mtu from nowhere, alafu unamwangalia unaachana naye.
Na mtu analopoka tu unafanya hichi
Yani unaona achana naye. Ndio sawa sana sasa hivi kwenye mitandao. Unaweza kuposti kitu la majitu liko kina Chingwea huko mnunulie vocha, hujamnunulia simu. Akaandika tu na kujisikia na kujisikia Ndio hao waandamizi hao.
anajisikia au wale tunaitaga waandamizi.
Sema sasa mimi kuna kitu waga nawafuatiliaga ujue.
Hapo hapo yani umesema katika Yanga na Simba, umesema ulipokuwa Simba ulikutana na ndugu zako.
Mimi najisikia.
Vipi maisha ya Yanga? Ulikutana na nani na nani alikuwa ni rafiki yako mkubwa katika kipindi umeingia Yanga? Yanga imekupa nini? Imekupa rafiki wa aina gani mpaka ambaye mpaka leo uko naye?
Rafiki yangu mkuu. Yanga sio siri imenipa marafiki wengi. First of all, kwanza mimi naingia pale, mtu wa kwanza kabisa nilikuwa nakopi naye sana toka yeye yuko Moro United, mimi niko polisi. Ulanga Mapunda.
Okay.
Ulanga Mapunda ni Yanga ndo kafika pale bwana, wewe ndugu yangu wewe. Nimecheza mwaka wa kwanza Yanga. Kuna ndugu yangu mwingine pale alianza naye maisha ya under 17. Katoka zake Arusha, mimi nimetoka Dodoma. Amiri Mafuta.
Mm.
Nilimuuliza, yeye alisaini Mtibwa mapema. Mimi unajua nilishasaini Mtibwa under 17.
Alafu kwenda kuitumikia.
Sikwenda. Nilirudi zangu tena kule polisi. Kwa sababu
Kumbe hizo scenario za kusaini huko kwenda huko zimeanza zamani.
Na huko wewe kwa kawaida yako uko unashindwa kukaza blaza.
kuna mtu aliniambia, kuna mtu mmoja aliniambia kitu kimoja. Ananiambia nenda kacheze msimu wa pili tena kule kwenu upate confidence.
Eh,
Kweli sijamaliza hata msimu wa pili mimi Simba ananitaka.
okay.
Ndo nakuja sasa huku under 17. Tumecheza under 17 ile, mimi nikaja nikaitwa national team. Mshikaji wangu ambaye tumeanza naye maisha kabisa naweza nikasema Mafuta.
Mm.
Mimi nimeanza kucheza national team yeye kawa bado.
Okay.
Kweli sisi tunayofuata Mafuta naye akaitwa national team. Kipindi kile maji wa moto.
Yes.
Nilimuuliza Amiri, mimi nilikuwa na kawaida ya kuuliza. Wewe unataka hela au unataka kuendelea kubakia Manungu? Bwana mimi chochote kile unataka hela utakubakia Manungu. Nilipiga simu tu pale pale, kiongozi kuna 1 2 3. Kweli Amiri ndo anasaini wapi?
Mm.
Yanga. Oh jamani maisha nikamwambia wewe Yanga taasisi, Simba taasisi. Hao watamaliza na wenyewe.
Kwa hiyo Molo kaondoka na rafiki yako.
Wewe achana nao. Umeona? Sasa nimefika Yanga pale ikabidi nimchukue mwana. Yaani Lulanga nilikuwa naye mwanangu. Sasa tunafuata Lulanga kaachwa, anaingia Amiri.
Ah, kwa ukachukua tena mwanangu.
Ehe, nikamchukua tena mwanangu Amiri. Kumchukua tena mwanangu Amiri, kuna mwingine naye marehemu sasa hivi kwa Flaybon.
Mm. Ndanje.
Ndanje Scarface.
Na anakuja.
Kaja pale.
Na katika nani katika nani ulizopitia, nyakati ulizopitia za uchezaji, wewe ni mchezaji ambaye umecheza katika kiwango kikubwa sana. Lakini kikawaida mchezaji sometimes kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kuumia, kuna nini. Sasa kile kipindi ambacho ulikuwa na kiwango chako kimeshuka, hadi unajitambua sasa mimi nimeshuka au nimeumia, hujawahi kupata hisia zozote za kiimani kwamba unasema hapa nimerogwa mimi hapa.
Hapana.
Nimerogwa au hapana, kwa kuamini kama una nini uchawi uko kwenye mpira?
Hapana, kwa sababu mimi naamini kitu kimoja. Ushaambiwaga na mwalimu wa psychology kipindi kile kaja wa simu.
Mm.
Unakuona kuna up and down.
Mm.
Angalia kuna vitu gani ulikuwa unavifanya, kuna vitu gani ulikuwa unavifanya. Na nakwambia kabisa mchezaji alikuwa timilifu. Akicheza full mechi 12 zote au mechi 10 lazima kuna mechi tatu au lazima ataharibu automatic duniani kote.
Yes. Hatakuwa kwenye kiwango kile cha kila siku.
Yaani automatic duniani kote nakwambia. Automatic ya. Sasa mimi nikawa nakiweka kile kitu. Lakini kwa kile kitu ujue Na naangalia da bwana, hapa mimi sijafanya, kuna baadhi ya vitu ambavyo nikifanya kinafanyaje kinanisaidia. Kwa hiyo nifanye hichi kitu mpaka nirudi kwenye piki pale pale, kwa sababu unasema kitu kimoja, hakuna kitu kigumu sana kama ku maintain kitu. Ndio vijana wengi wa sasa hivi yani wanashindwa kupata labda tuseme yale majina tuliyopata sisi kwa ajili ya kutokuwa on top kila mwaka. Unakuta leo iko hivi, consistency inakuwa sio kubwa yani.
Wanasema consistency.
Okay, na saizi ni mwalimu wa mpira, ndio nafundisha mpira. Je, kuna tofauti gani ambayo saizi unaiona kati unacheza na kwenye kufundisha?
Inategemea nawe mwenyewe ufahamu wako na wale watu ambao, kwa sababu tunaambiwa hata darasani the way uweze ukamchukua mtoto moja kwa moja tu, ndio hata kama akipiga mpira dochi, unaona kabisa huyo aim yake anataka kitu fulani.
Kuna Yaani nataka nione yani wewe utofauti unauonaje wakati unacheza na wakati yani ni kuna kufundisha na kucheza.
Ugumu uko wapi kwenye kufundisha au kucheza? Kwenye hapo kuna ugumu sehemu gani na urahisi uko wapi?
Wapi urahisi uko wapi na ugumu uko wapi wewe unapoona? Saizi ni mwalimu wewe na wewe ushakuwa mchezaji tena kwenye kiwango kikubwa zaidi
Kwenye kucheza akasema ni kuna urahisi kwa mwalimu.
kuliko kwa mwalimu. Kwa nini?
Kwa nini?
First of all, ujue nilikuwa nacheza naelekezwa, au sio? Sasa hivi naelekeza. Sidhani wale ninaowaelekeza wote, yani naoelekeza wote wanaweza kaadapt kile kitu kwa wakati mmoja.
Wote.
Inabidi take time. Time inakuja vipi sasa? Ukiwa una haraka zako ndio uweze kufikia malengo. Au sio? Ndio ugumu unakuja wapi? Ukiwa una haraka zako huwezi kufikia malengo.
Mwalimu. Kwa hiyo sasa hivi kuna vitu unaamini kwamba wewe walimu ulikuwa unawasumbua tu.
Naweza nikasema kitu.
Kuna vitu ulikuwa unawasumbua yani. Kwa mwalimu anakuambia hichi, akija kwambia ah, mbona mimi nimefanya sawa hapa, mwalimu kama ananilaumu hapa.
Mwalimu bwana, mimi sio siri bwana, mimi naomba niseme kitu kimoja, nisiwe mnafiki. Kwa dini yangu ya Kiislamu, mimi sio siri. Hakuna mwalimu yoyote aliyewahi kuniblame mpaka naacha career yangu.
Kwenye kazi. Ukiwa kwenye kazi wewe ni kazini.
Yani mpaka naacha career yangu, hakuna mwalimu aliyewahi kuniblame.
Okay, unamzungumzaje mwalimu kama Maximo hivi? Na nafikiri ni mwalimu wa kwanza kuja ku
Unamzungumziaje mwalimu kama Maximo? Hebu tueleze kwanza ile trip ile, in short tuzungumzie safari ya Brazil na Maximo.
Yaani unaweza kumzungumza.
Yaani mzungumzie Maximo. Alibadilisha mpira kwa kiasi gani?
Yaani mwalimu aina gani na kiasi gani labda kuna kile alikibadilisha mpira
Mwalimu aina gani?
Naweza nikasema Maximo
kipi? Unahisi yani kuna chochote alikibadilisha na wale ujio wake alikuja.
ndio alibadilisha kitu.
Kuna utofauti mkubwa kati ya kipindi chake na kipindi cha sasa hivi.
Alibadilisha kitu
Na kuna kitu gani kimepungua, kuna kitu gani kimeongezeka?
sana. Nachoweza kusema sasa hivi kidogo, labda mimi ndo kila siku yani ili swali ujue huwaga linanitatiza kwa sababu the way sisi kipindi kile tunacheza, first of all kwanza height zetu sisi zilikuwa tofauti na wenzetu tuliokuwa tunakutana nao, alafu tuliokuwa tunakutana nao kutoka international walikuwa ni mature therefore katika team zile strong ambazo kiasi kwamba labda mimi sikutana na mtu mwenye kimo cha kwangu mimi peke yangu, unakutana mtu ana height kubwa, ana nguvu, ana speed, moyo lazima kabisa yani, sileta ubishi tu yani.
Lakini alikuwa anatubu.
Lakini sasa nasema kwa sasa hivi yani, sasa hivi kuna urahisi kidogo, wamerahisishiwa vitu vingi sana kwa sababu sio ukiangalia facility za zamani ilikuwa ni mbovu.
Sasa hivi kwa sababu tuko global hapa very simple.
Shamba la bibi ndio ilikuwa naamini kwamba ndio uwanja wetu strong kabisa, uwanja ule mkali sio nini na nini,
Alafu zamani hata ule mtu unacheza naye umuoni, uangalie video
wala umuone kwenye TV. Lakini sasa hivi nitakuona Jabiri, nitamuona nani, kwamba da Jabiri dakika 5 za kwanza hivi anakimbia sana huko.
utandawazi hamna, hamna shida.
Kwa maana sasa hivi kwamba sio tu wachezaji, hata walimu kuna urahisi fulani wanaopata tofauti na walimu waliopita, si ndio?
Umepata sana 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 sana
Kwamba wanapata muda wa kupata labda video za watu kuwasoma na nini ili wajue leo nitamdhibiti vipi.
sana sana sana, kwa sababu unakuta wenzetu sisi unamwambia Lama kana na notebook yake juu kule, Lama anakuwa anaandika tu, kuandika tofauti na kuona, anakaa tu, unaona sio kuna TV vyao pale, Lama unaweza soma anaangalia mpira kule, lakini ukawa unaangalia hapa karibu zaidi.
Sasa hivi mtu anaanga na anafanya. Unarudia tukio lile limeenda, unalirudia, unafanya.
Naweza nikasema kitu kimoja, Maximo alikuja kutubadilisha kutoa step moja akatupeleka step nyingine kiukweli, na ndio nasema kila mtu ana maono yake.
Okay.
Yaani ingekuwa ndo kama mimi napewa nafasi toa kipindi kile kabla hajaondoka, ningemtoa katika ualimu, ningemweka katika ukurugenzi wa ufundi,
Yaani kungepatia nafasi ndani ya TFF pale.
nafasi ya TFF ya ni mkurugenzi wa ufundi, kwa sababu Rama Jabiri Maximo alichokuwa anakifanya Alikuwa anapenda timu ya taifa ya Tanzania iwe ya kila Mtanzania.
Kwa kama technical director.
Akisikia mtu yuko si wapi, yuko wapi, yuko wapi, akimfuatilia mara mbili mara tatu, akiona anasafiri anaenda yeye, atakuangalia labda select katika national team.
Na alikuwa anaweza kusafiri kwenda kuchezea kule.
Tuna mechi ya kirafiki labda tutafanya training yote pamoja, labda tuna game ya international kubwa tunatoka tunaenda nje. Hapa Lama atakachokifanyia yeye, mazoezini perform vizuri. Kwenye ile mechi na crew yake ambayo anaiamini ataianzisha, wewe utapata hata zile 10 za mwisho. 10 za mwisho zile uwaga anaangalia. Akiangalia na select timu yake ambayo inaenda kwenye tournament. Ikienda kwenye tournament anakuachia maagizo. Na anapiga simu kule kwenu. Bwana wewe inabidi 1 2 3 4 5. Mimi nitaendelea kumfuatilia zaidi kwa karibu. Na ripoti anakuwa anapata. Akiselect tena anakuita tena. Akuta na sehemu cha kirafiki atakupa 45. Ngasa alikuwa anapewa dakika 10, 15 kina Tegeta wale paka ile.
Ukazoea.
Lakini sasa kwa sasa hivi sijaona mimi.
Ilikuwa population yake ilikuwa iko very amazing.
Yaani da sijui hata nisemaje. Kwa sababu kama sasa hivi sisemi vibaya ujue. Sisemi vibaya. Sasa hivi tunatoa watu wengi kweli kutoka nje. Watu wengi kutoka, lakini hatujui Tanzania hapa kuna vipaji kama vile.
Nje.
Je, vile vipaji vya Tanzania tunavifanya nini?
Nini kifanyike?
Lakini hiyo si ndio inapokuwa hata na dunia nzima watu wanafanya hivyo. Nchi ambazo hata zilizoendelea wapi huko tunaona nchi za wenzetu kwamba lazima kuna wachezaji wawepo kutoka nje, na hilo ndio lengo letu kubwa. Tunataka watu watoke ili waje kutusaidia huko, wakaangalia vitu tofauti tofauti ama
Yaani wakija wanakuwa wanatupa exposure na sisi tunakuwa tunaweza
Niseme kitu kimoja mimi. Yaani
si ndio ama
kujidevelop kiasi fulani na nini.
niseme kitu kimoja. Mzungu na mtu mweusi kuadapt ujue. Kwa mtu mweusi huwaga inachelewa. The way na hususan sasa hivi Amerika wanakutana. Amerika wanakutana. Hapo isitoshe wanapokutana mule kunakuwa hakuna leader. Hakuna leader. Kiasi kwamba labda sisi tunacheza bongo hapa. Nyinyi mmetoka zenu huko au sio? Sidhani hata wao kama wao wanabadilishana baadhi ya vitu.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba katika hii timu zile labda kuna Wakongo wawepo kwamba wakusukuma, si ndio?
Ah, sio Wakongo eti yani.
Ama unamaanisha leader ni vipi?
Nasema kapteni timu nani?
Dickson kama sikusema. Samatta. Yes.
Samatta hayupo katika selection.
Saizi.
Timu ya taifa, but he's the captain of the nation.
Samatta au sio?
Yeah.
Samatta.
Sidhani sasa kama Popa yule waga anakaa na wadogo zake wale au vijana wenzio wale kwamba wanakaa wanazungumza au sio? Kwa sababu jabili mimi niko na kitu inabidi sote tufanyeje?
Sure.
Tukipata kile kitu, mimi si niko on top kule. Inabidi na nyinyi encourage huku chini, kama wote msogee wapi? Hata kama msipofika, mkifika level fulani hivi hapo, kuna kitu tunapata muunganiko fulani ambao tunaweza tukafanya kitu. Umeelewa? Lakini sasa kwa sasa mimi natulia sana sasa hivi.
Naona kusema sasa hivi kuna lack of communication kwa hao wachezaji wa sasa hivi, au kuna kitu gani kikubwa, au zamani watu walikuwa wako very mature sana, ilikuwaje?
Bwana kuna corona.
Au nini kifanyike, yani watu tuwe kama zamani, kama wewe opinion yako unavyoona, nini kifanyike labda twende kwenye ile wewe unavyoona ni sahihi.
First of all kwanza wale waliocheza walienda kusoma wangepewa priority ya baadhi ya nafasi. Baadhi ya nafasi. Na hizo nafasi zenyewe sio kuanzia senior.
Yaani nataka kusema kama professionalism ya mpira, wale watu waliocheza kwenye nani ndo
Ya mimi leo hii ndio kila siku nagombana na watu. Sio nagombana, nawaambia kabisa. Kama uwezo ukanichukua mimi nikaongoza bondia ujue. Sijacheza bondia. Jabiri hata wanaosema tumekaa darasani tunasoma mpira, mpira usome kwenye darasa babu. Mpira unasoma uwanjani pale.
Kweli.
Siku zote mpira unafanyaje? Unasoma uwanjani pale. Kwenye darasa mtu ananiandikia pale kama mimi sielewi chochote.
Sasa.
Sielewi. Lakini pindi tutakapofika kwenye uwanja wa vita pale. Huo mfano mimi umetokea pale. Kwenye kozi. Mpaka nikasema ah jamani, mimi sija kucheza kwa tunakuja kufundishana hapa. Kila kitu chuji, kila kitu kuna hapana. Hamna, kuna kitu ambacho kinaniuma mimi ujue. Mpaka leo Tanzania imezalisha makocha wangapi?
Wengi sana.
Tuna makocha wangapi kwenye Premier League?
ah, wengi sana.
Ni wachache. Sasa hivi
Kitu gani?
Sasa
labda inatokana na nani hivi watu na makocha wanapata nafasi, lakini mimi naamini ila wanafanya wanateleza, wanakuja watu wengine ama
sa hapo nikuulize tu kitu kidogo, unaona labda ndio watu wengi wameenda kusoma, hata mimi nawajua mabraza wameenda kusoma. Je, unaona kwa nini hawapate timu za kufundisha? Kwa nini wao wasipewe kipaumbele ya kupewa timu? Kwa sababu sasa tunaona huko kina Vincent Kompany afundisha Bayern Munich, Au wewe nini kifanyike wale watu na waaminiwe kama
Leo ndo kwenye hilo tukija hapo mbona nafasi watu wanapata. Kuna Maxime wapo wanafundisha.
Meki
Wakina
Ngoja
alikuwa yupo hapa
Sajigwa wapo. Sasa wanapata nafasi hizo.
nisikilize ngoja.
Sasa tunaongelea mtu kama Jabiri Aziz.
Samahani Jabiri Aziz. Au sio?
Tunaongelea mtu let's say nani? Ye mwenyewe Asmani Chuji. Tunaongelea watu ambao tunawajua wengi wamesoma.
Joseph Kaniki. Wapi sijui kina nani hao?
Lakini timu ni chache, si ndio? Lakini watu wapo makocha ambao wanapata hizo nafasi wa
Jabiri.
Lakini wako very few wanaopata
Tanzania, si ndio?
Jabiri.
wako wachache.
Lakini kwa few kwao, lakini unatakiwa wafanye vizuri ili waongezeke na wengine.
Brother mmoja kuna brother amesoma Mkamba Rufu. Sasa kama bora ajitafutie kitengo cha vijana afundishe
Watoto tu awafundishe.
Yes, lakini sio lazima tufundishe kule.
vijana. Unajua kwa nini?
Yaani lengo letu ni kufundisha, si ndio?
Jabiri.
Na kufundisha aim yetu wakati tunakwenda kusoma, sio kama ukija ukafundisha ligi kuu kwamba natakiwa lazima tugawane huko chini.
Mimi nadhani
Lengo letu nafikiri liwe kwenye kukuza vipaji.
Jabiri.
opinion yangu, watu wote waliocheza mpira wanaenda kusoma ili waende kufundisha hizo timu.
Hilo ndo shida sasa, hilo ndo tatizo. Uone kama ni tatizo.
Sasa ngoja Jabiri.
Kinachotakiwa tunakwenda kusoma ili tuje kuendeleza nini?
Haya basi sawa.
Soka letu. Soka lina category tofauti.
Kingine iko hivi.
Naomba nizungumze kitu kimoja.
Kwamba
Niliuliza swali mimi siku ile pale. Brazil lugha ya mpira inaitwa nini?
ni samba.
Samba.
Yes.
Samba.
Ujerumani Bundesliga, au sio?
Bundesliga. Yes.
Tanzania
Tuna kauli mbiu yetu sisi ya Tanzania kwamba
ipi hiyo?
Soka letu kivyetu vyetu.
tushinde na boli safi.
Mshinde wale wanaoenda kusoma wale.
Yani tushinde na boli safi. Ndio hiyo ndio kauli mbiu. Hata darasani ukienda ndio hiyo ambayo ipo mpaka sasa hivi Chuji, tumeenda darasani.
Jabiri, niliuliza kwa hao wanaowafundisha,
Sasa pale
niliuliza hivi, hao mnawafundisha hao wanaenda kufundisha nini huko nje? Si mnataka kuzungumza lugha moja ya mpira? Haya, lugha moja ya mpira mpaka leo kamkumbe ujue.
Sasa shida inakuja sio kwa wanaofundisha.
Labda
Sisi tunaokwenda darasani.
Bwana Asmani Idi, Bwana Kitale, ndugu yangu, hebu wewe una ushauri gani kwa hii Gen Z sasa hivi, hawa vijana wanaocheza mpira sasa hivi?
Bado.
Unawashauri nini? Maana kuna wengine wamekusikia, wengine wamekuona, wengine wanataka kuwa kama wewe, wengine wanataka kujua umefanya nini mpaka kufikia hapo, nini wafanye wawe kama wewe. Now you are as a coach now, unafundisha watoto, unawapa ushauri nini wafanye au unawashauri nini wawe watu gani mpaka kufikia hatua kuwa kama wewe au labda kufikia hatua kama ya rafiki yako Kopa na wewe.
Bana, ni first of all kwanza mimi ningependa kuwapa ushauri vijana. Kwanza kipende kile kitu unachokifanya.
Ni sahihi. Passion.
Ukipenda kuna passion na kile kitu unachokifanya hakuna kinachoshindikana. Cha pili, focus na yale ambayo unayatarajia kuyafanya mbele. Cha tatu, discipline. Cha nne, kuzingatia yale ambayo unaelekezwa na walimu wako.
Sasa
Cha tano, jiamini, mimi kama mimi ninaweza. Lakini cha sita na cha kumalizia, hawa wanaocheza sasa hivi waliopata nafasi wajaribu ku maintain viwango vyao, kwamba nimecheza mechi tatu hivi, mechi tatu zijazo ni sasa hivi, sio paragraph inapanda paragraph inashuka.
viwango vyao.
Yaani kikubwa focus na wale wanakuwa wanaelekezwa, wa focus na kile, yani wa maintain, wa focus na kile kitu ambacho wanakifanya.
Watu wanatakiwa wa maintain.
Sasa
Kwa sababu hata kama viatu hauvipende hiyo utakuwa uvifui.
kweli.
Sio kama kitu fulani utakuwa kipende utakuwa ukifanya. Au sio na kitakuacha tu. Tunasema wanadamu tuna tabia ile kwamba ukisema da, mimi bwana mimi inabidi simuwezi, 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 hapana.
Ndio inakuwa hivyo hivyo.
Lakini tukitia nia kwamba sisi tunaweza, yule ana macho mawili ana miguu miwili, ana masikio kama mimi. Kwa nini nishindwe? Mimi niongeze kitu fulani au nisikilize kitu fulani. Wasiwe waoga kwenda kuuliza.
Sahihi.
Hiyo ni confidence
Wasiwe waoga. Wasiwe na waoga. Kuwa na matamanio, Jabiri anafanya hivi, Chombo anafanya hivi. Mimi kwa nini sifanye kama vile? Ufanye vile sio kwa choyo, ufanye vile kwa mapenzi, yani mimi nataka niwe kama fulani, kwa sababu hadi sisi tunatoka kipindi cha nyuma tulikuwa tunapenda kucheza kama kina fulani. Waweke matamanio tucheze kama kina fulani. Wawachimbe wale kina fulani walikuwa wanafanya fanya nini mpaka kufikia
au kuwazidia wale watu
wale watu fulani. Lakini all in all nasema wajitambue na wathamini kile wanachokifanya na wao kitawathamini.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Liverpool.
Sasa.
nyumbani hapo.
Hapa nyumbani alishasema hiyo Yanga.
Nyumbani. Polisi Dodoma.
Au alishasema Bongo wazi. Hata wachezaji watatu ambao kwako wewe ambao kwenye kari yako. Inawezekana hata kama sasa hivi wachezaji watatu tu ambao unaona hawa Ni kiwango alichokuwepo hata mpaka yani kwa kipindi hicho na na sasa na waliopita, yani viwango vyao yani vinakufurahisha yani.
Wa sasa na waliopita. Unawaadmire, yani ukiwa bana jamani niliwaadmire sana.
Ukiona huyu
Kwa Watanzania au mpaka hata nje ya Tanzania?
Yoyote wa Tanzania, wachezaji wa sasa na
yoyote unasema Tanzania, alafu unatajia na Ulaya hata.
Watanzania hapa hapa kwa sasa hivi.
Mtihani.
Sio mwongo sio.
Hata kipindi chako nyuma kabisa waliopita.
Ah, walipita nyuma kabisa. Ah, wapo wengi.
Yoyote tu alopita nyuma.
Watatu tu.
Unajua mpaka mimi niseme nilikuwa napenda kusema midfielder long time, lakini kuna mtu mmoja nilikuwa namadmire sana marehemu.
Duke Abuya kweli, Duke Abuya mpendi Duke Abuya.
Ah, kwanza kabisa wa zamani, sijui kama watu wa sasa hivi watakuwa wanamkumbuka. Mwalimu Rajabu Msoma. Makwaza.
Roja.
Eh. Rajabu Msoma, Hussein Amani Mashi.
Sasa twende sasa hivi kwenye hiki kizazi cha sasa hivi. Yaani ukimwangalia tu kabisa unamtolea jicho ya yule kijana kidogo.
Sasa hivi
Yes, mimi ananifurahisha. Mimi si
ni
Kwa kubwa.
nimeingia kwenye peji kule nimekuchimba chimba
Twende Ulaya, twende Ulaya.
Nova. Ukiniambia kwa Tanzania hapa nitamtaja Nova.
Nova Dismas.
Nova sijui sima.
Kijana wangu anacheza.
Kwa sababu Nova ni kuna baadhi ya vitu mimi nilipokuwa napita naona naye anapita.
Haya bwana, tunashukuru sana Legends kwa asante sana kwa kutembelea leo Legends.
Kapteni, umesikia kapteni?
Shukrani sana.
Na tuna legend wetu bwana Athumani Idi Chuji Mchuzi.
Chuji.
Bwana, watu alikosea kuita mchuzi akasema anataka chuzi.
Tunashukuru sana kwa kutembelea, lakini kwa ushauri wangu kwako kama mwalimu usiache kufundisha, tunafundisha zile pasi zako zile za
Bwana tena.
Ni siku hizi vijana hawana range.
kutoka ya kutoka range zile, yani da usije ukaacha kuzifundisha zile.
Hawana.
Bwana, karibu tena kwa wakati mwingine tena kwenye kipindi chetu.
Bwana, shukrani sana. Shukrani sana.
Tunashukuru kwa kuwepo. Nafikiri tuliongea, nafikiri vijana wamepata mali matatu. Huyu bwana ndo Athumani Idi Chuji ambaye ameyafanya yale yote ambayo mmeyasikia, ameyaongea na tumemeongelea na sisi wengine ambao tumebahatika kumuona. Kwa hiyo tunakukaribisha tena kwa mara nyingine tena. Shukrani sana kwa ku
Bwana, inshallah ni muda wote, wakati wote, ukiwa tayari, tuambiana. Muda wote, wakati wote. Elimu sio mpaka kwenye michezo tu, kwenye mipira.
Hapa kwako hiyo.
Hapa nyumbani kabisa hapa.
Hapa kwako tuna mipango mingi sana.
Na yajayo yanafurahisha. Mipango ya hapo hiyo ni mikubwa sana.
Inshallah.
Kila kikubwa tunamtanguliza Mungu mbele. Mungu atusaidie.
Inshallah.
Amina, amina, amina. Jamani, tunashukuru sana na asanteni kwa kutusikiliza. Pia msiache kusubscribe na kulike page zetu Facebook, WhatsApp, Instagram na TikTok. Asante sana. Ni wenu mimi Jabir Azizi Stima.
Ramadhan Chombo, shukrani.